Alolala bana amke. Hapa nakuja ni wachambue Wakongomani wenzangu ambao wamekuja kwenye hizi nchi za Marekani, Kanada, Australia na sehemu zingine huko. Ukiangalia sisi Wakongomani na hapa kuna kabila la Wabembe hapa tumepata nafasi ya kuja hapa Marekani, ishakuwa numbers, yani ni watu wengi kidogo ambao wamefika hapa ni maelfu. Tupo masteti mbalimbali kwa hapa Marekani, Kanada tunapatikana, Australia tupo. Lakini nafasi kama hizi za kuja huku tunazichezea kwa sababu sisi bana ni wagumu wa kupambana na masuala ya maendeleo. Unajua Wakenya wamekujaga hapa, kuna baadhi wamesharudi Kenya huko wamejenga vijiji, yani wana mitaa yao huko ambayo wamejenga huko. Na hata ukiangalia wa Nigeria ambao wamekuja hapa Marekani, Nigeria sasa hivi inabadilika siku kwa siku. Maanake Nigeria ni baadhi ya nchi za Afrika ambazo zipo mbele kidogo kwa uchumi na maendeleo. Sasa ukiangalia sisi Wakongomani bana ambao tumefika hapa Marekani, hakuna kitu ambacho tunachokifanya badala ya kusherehekea vitu ambavyo havina hata maana, yani sio vitu vya msingi sana. Tunaona watu wanafanya maharusi ya magharama, vitu ni vingi sana ambavyo watu wanaenda kununua magari yenye yana magharama mengi sana, 20,000 huko, wengine wanakopa manyumba. Yani masuala ni mengi sana. Unajua nyumbani ni nyumbani bana, na mambo ya kununua manyumba huku Marekani hamjakatazwa kwa sababu ndio sehemu ambayo mnakaa, lakini hiyo haiwezi kawazuia kufanya mambo mengine huko Afrika, kujenga, kufanya mambo ya maendeleo, kutengeneza mashule na kuwasaidia wengine ambao wamebaki wanahangaika kama sisi, kwa sababu haya maisha bana ambayo tunayoyapitia hapa ni maisha ambayo tumesafa, yani tumepitia magumu mengi sana, Mungu akatusaidia tukafika hapa Marekani. Sasa kwa sisi ambao tumepata hii nafasi, mimi ningewaomba wale ambao wana akili waanze kufanya mambo ya maendeleo, kwa sababu huo ndo muda wa kufanya maendeleo. So ukisubiri upate hela nyingi ndo uanze kujenga au utengeneze hela nyingi ndo uanze kitu cha msingi au cha biashara, hapo utafeli. Na kitu cha kusema labda kutumia watu kinafeli, kwa sababu ndugu zetu nao ambao tunawatumia kwa kufanya mabiashara na mambo mengine ya maujenzi wanatuibia pesa. Tusikate tamaa, tuangalie njia zingine mbadala za kwenda pale Afrika kutengeneza mambo makuu. Mimi nawaambia Wakongomani, kwa sababu tumelala na nchi zingine zinaendelea kusonga mbele, sisi Wakongomani tumebaki nyuma kwa vitu vingi sana. Ukiangalia sasa hivi paka Tanzania wanaanza kujidai labda wanatuzidi uchumi, maendeleo. Na ukiangalia hata kwenye hayo malisti ya nchi ambazo zinaendelea Afrika, Kongo ipo chini sana, na sisi Wabembe Wakongomani wengine tumeshafika hapa Marekani ni wengi, na tunaweza tukaungana tukafanya vitu vikubwa na tukachangia tukaiendeleza nchi yetu ikakuwa nchi nzuri yenye mafanikio. Sawa, kuna sehemu zina matatizo, lakini sio kila sehemu pale Kongo. Kwa hiyo Wakongomani, amkeni, fanyeni maajabu. Yani majina yetu na sisi Wakongomani Wabembe tuwe na watu wawili watatu ambao wana majina makubwa sana Afrika, ambao wamefanya mambo makubwa. Lakini hatuna mtu yoyote, labda tuna sifa hizo za watu ambao wamefanya mabaya, mauaji, wivu na kuibiana, yani kufanya mambo ambayo yani matukio ya kusikitisha. Hatuna watu ambao wana majina makubwa ambao wamefanya maendeleo mengi sana Afrika na watu ambao wamejulikana duniani kwa vitu vizuri. Kwa hiyo tuamke sisi wa Afrika, tushapata nafasi ya sasa Wakongomani Wabembe hapa Marekani. Tukisimama, tukijielewa, tutafanya mengi makubwa. Afrika nzima itatujua na tutakuwa watu ambao wana heshima sana kuzidi ya haya ambayo tunayafanya sasa hivi ni madogo, kwanza hatujulikani, hatuna majina. Oya, ni mimi Hussein Kubwa hapa, nipo Ndoto Marekani TV. Kazi yetu tunakushauri masuala ambayo ni ya maendeleo. Usisahau kusubscribe hii chaneli kwa sababu sapoti yako itatufanya na sisi au taarifa zetu zifike maeneo mengi sana. Ndugu yako mwambie Ndoto Marekani TV ipo hapa kwa ajili ya maendeleo. Asante.